We are telling Mwai Kibaki it will not be long. He will have to quit State House because he did not win. Kwa pamoja. We are making it categorical that this is not going to be about a day, it is not going to be about a week, it's not going to be about a month, it is going to be until
To food, fuel, and education by the Kenya Kwanza regime in the middle of a drought and economic meltdown, to lower the cost of living and to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. Number two, the overtaxation by this illegitimate
Tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana. Ah, bana. Ah, bana, bana.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tuna hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tuna Kenya hiyo. Harambee! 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 Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama.
Na mimi nataka niwaulize tu, jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi, tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kuleta vita. Hakuna haja ya kuleta fujo. Hakuna haja ya kuharibu mali ya watu. Wale walio viongozi tumewalipa mshahara, wabunge wako bunge wazungumzie mambo ya kubadilisha sheria ile inataka kubadilishwa. Ama namna gani jameni? Si ndio? Mambo ya uchaguzi ni baada ya miaka 5. Si ndio?
I want to invite all of us. Sisi wote tushirikiane, tukubaliane. And criticism is sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi?
So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. I am focused. We must get our education right. And I am very proud of what we are doing with our education. We must get our electrification right. We must get infrastructure right. And we must handle devolution properly so that we can all move the country forward. And I welcome any assistance from anybody so that we can make Kenya great. That is my mission, that is my commitment, and we are going to do this together. Tumekubaliana jameni? Munasema tushirikiane ama munasema tutengane?
It is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927 kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi. Kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa campaign. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu tunaona baba ako hapa. Na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia endelea.